Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amemwagiza mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa Baraza la Mji Kaskazini B kuwachukulia hatua wale wote waliohusika katika ubadhirifu wa fedha za umma, akiwemo katibu mkuu wa baraza hilo. Ameyasema hayo katika ofisi za Baraza la Mji huko Mahonda Kaskazini B alipofanya ziara ya kushtukiza baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mmoja wa watumishi wa mkataba wanaonyimwa stahiki zao.
Unajua, mimi nataka niseme kitu kimoja. Lazima fedha ya umma iheshimiwe, na tukionana aibu kwenye hili huwa tunasema siku zote hatuwezi kufika.
Ni kweli mheshimiwa.
Sasa ikiwa mtumishi wenyewe ni wa mkataba, mnyonge wa Mwenyezi Mungu, mshahara mimi ninayo taarifa kwa hawa wa mkataba mnawalipa 150,000, na sijui kama inafika,
Inafika 150,000.
ndio hiyo 150,000.
Mm.
Halafu 150,000 hiyo tunawakata kodi, sawa. Kila mtu anachotumia lazima alipe kodi, hatuna tatizo na hilo, lakini tunamkata fedha nyingine, fedha yake tunamwambia tunakuhifadhia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, alafu fedha hiyo tunaikata, fedha hiyo haiendi.
Mm.
Na ndio maana mimi nimekuja mnieleze hizi fedha kama haziendi zinakwenda wapi? Maana hizo ni fedha za umma. Huyu analipwa kwa fedha za umma, halipwi na fedha za mtu binafsi. Ni fedha ya umma, ni mtumishi huyu wa mkataba, lakini inachukuliwa fedha ya umma kumlipa. Lakini kama analipwa kwa fedha ya umma, halafu fedha hiyo tunamwambia tunakukata mfuko wa hifadhi ya jamii, halafu kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii fedha hiyo haipelekwi. Na hii scenario kwamba iko benki, pengine sisi ndo tunasema kama iko benki, lakini na uhakika uko benki tukaenda tukizitafuta kwenye akaunti hazipo. Mwaka mzima zimehifadhiwa kwa kipi? Na huyu ni mtumishi mmoja, hawa watumishi mnao 44. Huyu ni mmoja, mna watumishi 44. Ikiwa mwaka mzima tunawakata hawa fedha zao, halafu kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii hazifiki.
Amesema kuwa amesikitishwa sana na kitendo kinachofanywa na watumishi hao kwa kutoheshimu fedha ya umma kwa kuwakata watumishi wa mkataba pesa ya mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF, lakini cha kushangaza fedha hizo hazipelekwi zinakostahiki. Naye mkuu wa wilaya hiyo ndugu Aboud Hassan Mwinyi ameahidi kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na ubadhirifu huo na kumtaka mkurugenzi wa baraza hilo ndugu Makame Mwadini Silima kufuatilia taratibu zote za taasisi yake pamoja na kuachana na suala la muhali kwa wafanyakazi wasiotimiza wajibu wao.
Wewe ndio unasimamia shughuli zote za baraza hili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo taarifa muhimu hizo zote unatakiwa uwe nazo saa zote. Ukiulizwa uweze kujibu kwamba mhasibu mkuu anaripoti kwa nani? Anaripoti kwako.
Kwangu ndio.
Kwa hiyo taarifa, fedha zimelipwa, mishahara imelipwa, makato yote imepelekwa sehemu stahiki, lazima uwe unazijua. Si kwenye hili tu, hata miradi yote ya maendeleo na taarifa zote uwe unazo saa zote.
Sawa.
Lakini tukija hapa kusema subiri, sijui mhasibu mkuu hayupo, sijui nani, kwa kweli hatutakuelewa. Ina maana unafanya kazi zako bila kujipanga vizuri. Kwa hiyo tunaomba tupate taarifa kwa wafanyakazi wako, ikiwezekana utaratibu utaupanga mwenyewe, kama kila siku, kila baada ya wiki upate taarifa kwamba mambo yote ambayo yatakiwa yafanyike yamefanywa, na usimwonee muhali mfanyakazi yoyote ambaye hatatimiza wajibu wake
Sawa. Sawa. Sawa.
kabisa. Mtu yoyote ambaye hatimizi wajibu wake unaweza kumchukulia hatua, mchukulie. Huwezi, hatua nyingine ambazo zinastahili peleka sehemu anastahili achukuliwe hatua.
Sawa.